E bana, kama tuna kumbukumbu nzuri, tunakumbuka majuzi hapa Zuchu aliahidi kumpa zawadi ya gari Anjella, na ni baada tu ya kuwa anafanyiwa mahojiano kwenye kipindi na Anjella akampigia simu Zuchu na kumwomba gari. Sasa finally ile gari imetoka na Anjella amepatiwa gari yake, na kitu ambacho Zuchu pia alikifanya ambacho kiliwa surprise watu wengi ni kwamba alimpatia gari mbili, yani aliweka pale gari mbili. Kulikuwa na gari aina ya Crown, lakini pia kulikuwa na gari aina ya Subaru ambayo alimwambia Anjella ashuke chini na aende kuchagua. Though pale mwanzo watu walikuwa wanasema kwamba ni stunt na vitu vingine kama hivyo, lakini Zuchu yeye mwenyewe amesema kwamba kama ni stunt basi ni sawa. Yani hata kama wewe pia una stunt, kama unaona kuna kitu ambacho kitamstantisha yeye yuko sawa kuondoka nacho. Kwa hiyo kama ile ilikuwa ni stunt ambayo ilikuwa imepangwa na yeye alikuwa haijui, na aliyesema kwamba yeye yuko tayari kuondoka nayo, lakini wakati ameshamkabidhi Anjella gari na Anjella alifanikiwa kuchagua gari aina ya Subaru instead of Crown ambazo zilikuwa zote mbili pale chini, na Anjella aliamua kuchagua gari aina ya Subaru. Lakini kitu ambacho Zuchu amekisema ni kwamba kwanza amemuombea nafasi kwa Wasafi kama watakubali, uongozi utakubali kumchukua Anjella awe ni sehemu ya Wasafi, she's okay with it. Lakini pia alizungumza akasema kwamba kufukuzwa kwenye record label sio kitu kidogo. Kwa hiyo anamuonea huruma sana Anjella kwa kufukuzwa kwenye record label na kurudi nyuma kimaisha, kimaendeleo, kikaria, kwa kila kitu. Lakini all in all, hongera sana kwako Zuchu kwa kutoa zawadi kwa moyo mmoja kama ambavyo mwenyewe umesema, lakini pia hongera kwa Anjella kwa kupatiwa zawadi ya gari. Sasa kimbembe kinabaki kwenye mafuta, ndo comment za watu wengi wanasema kwamba je, mafuta itakuwaje? Lakini I believe Anjella utapata tu, na nadhani una sehemu nyingine ambazo zinaweza zikawa ni source of your income ambazo zitaweza kukusaidia wewe kuweka mafuta yako kwenye gari ambayo umepatiwa. All in all, wanawake tuendelee kupeana nguvu wenyewe kwa wenyewe. Ndio kitu ambacho Zuchu amekisema.
ST Bongo, nyumbani kwanza.